Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama meya wa Manispaa ya Kinondoni na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya timu ya KMC FC, nichukue fursa hii kuwashukuru sana benki ya NBC ambao ni wadhamini wa ligi kuu kwa kukubali, kama alivyosema mtendaji mkuu, kutukopesha basi ambalo lina thamani ya milioni 450 kwa timu yetu ya KMC FC. Wamekubali kutukopesha kwa sababu na sisi tulikuwa tayari kufanya nao mazungumzo. Tumefanya mazungumzo mara kadhaa. Nakumbuka kikao chetu, moja ya vikao ambavyo tulikaa na mimi nikishiriki, kilikuwa ni kikao cha tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tulikaa tukazungumza, mtendaji mkuu alituma wawakilishi wake, tukafanya mazungumzo ambayo yamezaa kupatikana kwa basi hili ambalo litakuwa sasa ni ufumbuzi wa changamoto za usafiri ambazo zimekuwa zikikabili timu yetu kwa muda mrefu. Kama unavyoona, basi ni kubwa, lina uwezo wa kuchukua abiria wengi, kwa maana ya wachezaji wote sasa hakuna ambaye atakuwa anasalia. Tulikuwa tunawasafirisha kwa basi dogo, wengine walikuwa wakibaki, lakini sasa watakwenda wote. Lakini hata na mashabiki ambao tunaweza sasa tukasema tunataka waende, wanaweza kwenda kushuhudia michezo yetu mbalimbali ndani na nje ya nchi, kwa maana nchi zetu za jirani.
Pamoja na shukurani hizo, mbali ya udhamini, nyie ni sawa na wakulima. Mkulima mzuri wanasema ni yule anayetembelea shamba lake mara kwa mara. Maana mkulima usipotembelea shamba lako mara kwa mara, unaweza kukuta kuna magugu, kuna shamba limeharibika. Na nyie shamba mnalolihudumia pia kubwa ni ligi kuu, Premier League ya kwetu hapa. Nyie ni wadhamini wakubwa, lakini mna wadau wenu wa ligi hiyo ambao pia KMC wamo. Kwa hiyo nyie ni wakulima wazuri mnaowatembelea shamba lenu mara kwa mara kuona. Kwa hiyo mmekuja kuwainua KMC kwamba bwana, pamoja tunadhamini ligi, ila tunalo dirisha pia la biashara ya mikopo, na wewe kama mdau tunakukaribisha. Naamini kabisa mlilenga katika huko kwamba mdau wenu ana changamoto, na kwa sababu mnadhamini ligi, inawezekana hata mnaohudhuria mechi hizo kama akina waziri mnaopenda mipira, mnaona wanapokuja kwa mafungu. Kwa hiyo mkaona muwasaidie. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana NBC. Kwanza tathmini inapofanyika kwamba ligi kuu ya Tanzania ni miongoni mwa ligi bora Afrika, lakini mbali ya wadau wenyewe NBC mmeweka alama hiyo. Yaani tathmini imefanyika ni wakati nyie mnadhamini. Kwa hiyo haiwezekani ukatofautisha sifa hizo mbali ya uwekezaji wa kila kilabu na nini, lakini ubora wenyewe wa ligi NBC, Azam wamefanya ligi yetu kuonekana bora. Kwa hiyo mafanikio haya yameenda sambamba na kuwapatia basi KMC. Nimesema litachukua watu wengi kuliko awali. Kimsingi Songoro hakumaanisha kwamba atabeba mashabiki. Kwa hiyo na kamati ya ufundi itakuwa mule sasa kwenye gari. Bwana amesema itabeba wachezaji na mashabiki. Washabiki watakuwa ngapi? Lakini kamati ya ufundi inawezekana wakatosha sasa kwenye lile gari. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini hii ni fursa pia kwa timu zingine. Nyie mkifuatilia Instagram mnaona mimi nacheza mpira kila jioni. Na waziri huyu nimecheza naye sana. Mimi nimecheza timu huko zamani.
Nacheza Mtibwa, tunabebwa na lori. Hamjui? Mnatoka yani kucheza, mnatoka wilaya moja kwenda nyingine, unapanda kwenye lori. Baada ya hapo kukaa na chai maharage. Yaani hiyo ndo luxury sasa. Kwa hiyo mambo yanabadilika.